Macho ya mioyo yetu yakitiwa nuru, tunafahamu tumaini la mwito wake jinsi lilivyo, lakini tunafahamu utajiri wa urithi wake katika watakatifu jinsi ulivyo, na ndipo tulipokuwa jana, na leo tunaenda kipengele cha tatu. Fungua ile Waefeso yetu sura ya kwanza mstari wa 17, 18. Riba santa rabashika. Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo, Baba wa utukufu, awape ninyi roho ya hekima na ya ufunuo katika kumjua yeye. Macho ya mioyo yenu yatiwe nuru, mjue tumaini la mwito wake jinsi lilivyo. Hiyo ni moja. Na utajiri wa utukufu wa urithi wake katika watakatifu jinsi ulivyo. Hiyo ni mbili. Na ya tatu ambayo tunaenda kuiangalia leo ni ubora wa ukuu wa uweza wake ndani yetu tuaminio jinsi ulivyo. Amen. Ubora wa ukuu wa uweza wake ndani yetu tuaminio jinsi ulivyo. Anasema ubora huo ukoje? Kwa kadiri ya utendaji wa nguvu za uweza wake aliyotenda katika Kristo alipomfufua katika wafu, akamweka mkono wake wa kuume katika ulimwengu wa roho, juu sana. Naomba useme juu sana, kuliko ufalme wote na mamlaka na nguvu na usultani na kila jina litajwalo, wala si ulimwenguni humo tu, bali katika ule ujao pia. Akavitia vitu vyote chini ya miguu yake, akamweka awe kichwa juu ya vitu vyote kwa ajili ya kanisa, ambalo ndilo mwili wake, ukamilifu wake, anayekamilika kwa vyote katika vyote. Mtu mmoja aseme amina iliyoshiba. Haleluya. Ubora wa ukuu wa uweza wake ndani yetu tuaminio jinsi ulivyo. Anasema ubora huu wa ukuu ni ule ambao aliutenda alipomtoa Yesu kaburini. Sasa anasema ubora huo wa ukuu uko ndani yetu. Ile nguvu iliyomtoa Yesu kaburini leo iko ndani yetu. Yesu na asifiwe. Unajua hakuna Roho Mtakatifu mkubwa na Roho Mtakatifu mdogo. Ni yule yule aliyemtoa Yesu kaburini, ndiye huyo huyo anayekaa ndani yako. Ana uweza ndani yako. Ana mamlaka ile ile ndani yako. Swala linakuja kwamba unatambua hilo na unamtumiaje? Amen. Hilo ndo swali la muhimu. Unatambua hilo na unamtumiaje? Yumo ndani yako. Ninapofikiria, ninapowaza namna hiyo, inanipa kumwogopa Mungu, alafu inanipa kujiamini sana. Muumba wa mbingu na nchi yumo ndani yangu. Aliyeiatamia dunia yote, Roho Mtakatifu aliatamia juu ya uso wa vilindi vya maji wakati wa uumbaji. Aliiatamia akaifunika dunia yote ndani yake. Huyo amekaa ndani yako.
Ndio maana majuzi niliwaambia wewe sio mtu wa kawaida. Aliokoka mtu mmoja wa Freemason akasema, tulipokuwa tukitembea kwenye ulimwengu wa roho kuchezea watu, katikati ya kutaniko kubwa la watu tuliwatambua waliookoka kwa namna mbili. Aidha tuliwaona wamefunikwa na damu au walikuwa na nuru kali sana. Katikati ya watu tulikuwa tunaona nuru pale kali, nuru pale kali, au damu yenye utisho, damu ya Yesu Kristo, na tulikuwa hatuwezi kuwagusa. Sisi sio watu wa kawaida. Ulimwengu wa roho unatambua hilo vizuri sana. Popote tunapopita, tunapokanyaga, ulimwengu wa roho unaona kuna kiumbe sio wa kawaida anapita hapa. Yesu asifiwe. Sasa Paulo anasema swala ni kufahamu. Ubora uko pale pale, lakini udhihirisho wa huo ubora kwenye maisha ya mtu inatokana na ufahamu wa mtu muhusika. Unaweza ukawapa trekta watu wawili, ukampa mtoto wa darasa la tatu, ukampa na mtu mzima aliyepevuka. Kila mmoja anajua ubora wa trekta kwenye ufahamu wake kwa namna yake. Mtoto anajua ni mdoli, mtu mzima anajua ni kifaa cha ujasiriamali. Unafahamuje ubora wa ukuu wa Mungu uliomo ndani yako? Tukiufahamu na kuupa nafasi, mambo yanaenda kutokea kwenye maisha yetu. Bwana Yesu na asifiwe. Tukiufahamu na tukaupa nafasi, mambo siyo ya kawaida yanaenda kutokea kwenye maisha yetu. Mtu mmoja aseme amina iliyoshiba. Ubora, hebu sema ubora. Ubora huamua uzuri wa kitu. Ubora huamua uimara wa kitu. Uimara wako kama Mkristo na uzuri wa maisha ya wokovu kwako kama Mkristo unategemea unatambua kiasi gani kile ambacho Mungu amewekeza ndani ya maisha yako. Na ukifahamu ubora huo, ubora ule huwa unatokeza nje yako na kukufanya wewe kuwa bora miongoni mwa wengi. Wengine imewapita hiyo. Ukifahamu ubora wa ukuu wake ndani yako na ukaupa nafasi kwenye maisha yako, ubora ule unapotokeza unakufanya wewe kuwa bora miongoni mwa wengi. Palikuwa na punda wengi sana Yerusalemu, na kuna wengine inawezekana walikuwa wazuri sana kuliko punda aliyembeba Yesu, na inawezekana kuna wengine walikuwa na afya sana au wa gharama sana, lakini punda aliyembeba Yesu alipata promotion miongoni mwa punda wote. Kwa mara ya kwanza punda akatandikiwa kanga za wamama. Punda anapita juu ya kanga. Yaani angejisahau angesema, mimi miongoni mwa punda, mbona ndio punda bora? Kumbe hajui aliye bora ni yule aliyembeba. Na kwa sababu amebeba kilicho bora, na yeye anatembea kwenye level hiyo ya ubora. Anatembea kwenye viwango hivyo vya ubora. Sema amina iliyoshiba. Yesu aliposhuka tu, punda akarudi kuwa punda. Hakuona vitenge tena, hakuona vigelegele tena. Usipofahamu ukuu wa ubora wa Yesu Kristo ndani yako, Na ukaupa nafasi kwenye maisha yako, utabaki kama mwanadamu mwingine wa kawaida. Lakini ukimpa nafasi, ndipo hata utumishi wako sasa unaanza kuonekana. Miongoni mwa wengi huduma yako inaanza kutokeza. Unashangaa watu wanaanza kukuhitaji hapa na pale. Unashangaa wazee wakikaa wanakupendekeza kwenye nafasi fulani, utusaidie jukumu fulani. Maana yake kuna ubora wanauona ndani yako. Nisikie amina mahali hapa. Ukifanya ubora huo hata kwenye biashara yako, utashangaa hata wateja wanaongezeka, wanaanza kukuhitaji. Nisikie amina mahali hapa. Hebu mtu mmoja aseme ubora. Hii ndio inakufanya kuwa na soko. Unataka huduma yako au kazi yako, biashara yako ipande, angalia kiwango cha ubora ndani yako. Unampa nafasi Mungu kiasi gani? Wiki hii Mungu akakung'arishe na kukufanya kuwa bora kwa jina la Yesu Kristo. Tafsiri zingine za Biblia zinasema kiwango hiki ambacho kinaongelewa hapa ni kile kiwango cha mwisho, ultimate. Kiwango cha mwisho cha nguvu, cha ubora ambacho hakiwezi kulinganishwa, kupimika, kinachozidi vyote, kisicho na mipaka, hakina mwisho. Kwa lugha nyingine, hebu mpe nafasi Roho Mtakatifu katika mambo yako yote. Na ndio maana Paulo akasema, lolote mfanyalo kwa neno au kwa tendo, fanyeni kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Kiwango hiki cha ubora kikidhihirika, nakwambia hivi, hakuna kipingamizi kitainuka mbele yako kikafanikiwa kukuzuia. Kwa nini? Hakitapambana na wewe, kitapambana na ubora uliomo ndani yako. Nisikie amina mahali hapa. Ukiwa na panga butu utatumia nguvu nyingi sana za kwako. Ukiwa na panga kali utatumia nguvu zako ndogo, ila kazi kubwa itafanywa na panga. Wacha niseme hivi, kuna watu wawili wanawasha taa, zote zikawaka. Moja ina mafuta, nyingine ina utambi, haina mafuta. Zote zitawaka, tofauti ni moja. Kuna moja inawaka mafuta, nyingine inawaka utambi. Unatembea na Mungu au unatembea peke yako katika Mungu? Mara zingine tunataka tufanye kazi ya Mungu kwa nguvu zetu, na kumbe tungefanya kazi ya Mungu kwa nguvu zake tungeenjoy. Yaani mambo yanaenda huku unasema wow. Unafika mahali unasema Bwana Mungu, nashangaa kabisa, kwa sababu kwa ulaini sana mambo yanaenda. Na wengine wanashangaa, mbona unafanikiwa kiwepesi? Kumbe umepata muda wa kutosha kukaa na mfalme na kudhihirisha kiwango cha ubora. Kuna watu Mungu anaenda kuwanoa na kuwang'arisha, mnaenda kuwa bora katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Kama wewe ni mmoja wao, sema amina iliyoshiba. Nasema kama wewe ni mmoja wao, piga kelele. Yesu Kristo. Kiwango cha juu cha ubora. Rika sakarabayanda. Waefeso 3:20. Nampenda Yesu, watu wa Mungu. Wengine hawampendi. Nampenda Yesu. Au kwa sababu nimesema nampenda mimi ndio unaona wivu. Waefeso 3:20 inasema hivi: basi atukuzwe yeye awezaye kufanya mambo ya ajabu mno. Mungu wangu. Hebu mtu mmoja aseme ajabu mno. Atukuzwe yeye awezaye kufanya mambo ya ajabu mno. Kwa kiwango gani? Angalia anachosema Paulo hapa. Kuliko yote tuyaombayo au tuyawazayo. Karaboboboseketa.
Kwa kadiri ya nguvu itendayo kazi ndani yetu. Yaani mpaka nasikia kama mwili unalegea hivi. Atukuzwe yeye awezaye. Maana yake tunamtumikia Mungu mwenye uweza wote. Jamani, Mungu wetu anaweza. Ungesema amina yenye afya ingekaa nzuri sana. Atukuzwe yeye awezaye, maana yake anauweza, uweza wa kufanya mambo sio tu ya ajabu, ajabu mno. Nakumbuka ile pambio ya zamani, Mungu wetu wa ajabu, Mungu wetu wa ajabu, kweli Mungu wa ajabu, Mungu wetu wa ajabu, Bwana Yesu wa ajabu, kweli Mungu wa ajabu, ajabu, ajabu. Anafanya mambo ya ajabu mno kuliko yote tuyaombayo. Unajua akisema kuliko yote unayoyaomba, alafu akaongezea nyingine ambayo mimi iliniacha hoi kuliko vyote, anasema na kuliko yote unayoyawaza. Sasa chukua maombi yako yote ambayo umewahi kuomba ukafikiri ni makubwa. Mungu anasema hivi, anaweza kufanya mambo ya ajabu mno kuliko hayo uliyoyaomba. Unaomba mume wako aokoke, Mungu anaweza kufanya ya ajabu mno kuliko mume wako kuokoka. Kwa lugha nyingine anakuambia hivi, swala la mumeo kuokoka ni dogo sana. Naweza kufanya makubwa mno kuliko huyo jamaa kuokoka. Unataka abariki biashara yako, yeye ana uwezo wa kufanya ya ajabu mno kuliko kubariki tu biashara yako. Mungu wangu. Unataka watoto, ana uwezo wa kufanya ya ajabu mno kuliko kukupa watoto. Manake lolote unaloliomba, Maki amesema kuliko yote uyaombayo. Lolote unaloliomba, jua Mungu anaweza kufanya ya ajabu mno kuliko hilo. Manake ni hii hapa, pima lolote unalotaka kumwomba Mungu. Pima. Unataka treni, ana uwezo wa kukupa zaidi ya treni. Hiyo imekosa amina. Unataka ndege, ana uwezo wa kufanya ya ajabu mno kuliko ndege unayoiomba. Maana yake ni hii hapa, yoyote ninayoyawaza na ninayomuomba Mungu, nina uhakika ninaenda kuyapokea. Hebu mtu mmoja aseme amina mahali hapa. Raba santo. Na ndio maana akasema hata kabla hujaomba ameshakujibu. Jamani, kuna Mungu mzuri kuliko huyo. Hivi umwache Yesu uende wapi? Hebu angalia jirani yako usoni muulize, unaacha Mungu aina hii uende wapi? Mwambie, yaani unakuwa na Mungu aina hii alafu unavaa hirizi kweli? Una Mungu aina hii alafu kweli unachanjwa chale. Unajua hirizi ni nini? Kitambaa cheusi ambacho ndani kina nini? Kina mavi ya njiwa na nini? Na kucha zako na nini? Na nywele za kichwani, za kwapani na za Nyakato. Kama nywele zingekuwa zinalinda, wenye saluni wote wangekuwa ni wanalindwa kwa kiwango cha juu sana. Maana hawana nywele za mtu mmoja, wana nywele za Nyakato, Igoma, Buzuruga. Zilipokuwa kichwani hazikuweza kukulinda, ulipozihamishia kwenye kitambaa cheusi ndipo zikulinde. Uone kwamba ni wehu fulani hivi.
Ni kuunguza fuse kwa namna fulani. Kuna nyaya zimekatika kichwani. Unamwacha Mungu anayekuambia bila nywele zako omba lolote utakalo. Raba kata raba baba. Kuna habari hata napoongea hivi mimi mwenyewe najengwa. Maana mimi mwenyewe nayapitia mahitaji nilionayo, alafu namwangalia Mungu wangu. Niliwaambia kanisani kwangu siku moja hivi, ukiona unajaribu kubwa, lichukue ile jaribu na ukubwa wake, wala usilidharau, libebe hivyo hivyo, liweke hapa, alafu mchukue na Mungu wako na ukubwa wake mweke hapa, alafu uone nani anapiga saluti kwa mwenzake. Ukimlinganisha Mungu wako na kajaribu uliko nako, yani utaangalia ile jaribu alafu utasema unafikiri kwa nini Yakobo alisema furahini mkiangukia katika majaribu mbalimbali? Kwa sababu anajua hatufurahii jaribu, tunafurahia utukufu, maana jaribu ni ngazi kutupeleka utukufu mwingine. Mungu wetu ana uwezo wa kufanya ya ajabu mno kuliko kajaribu kalikosimama mbele yako. Ndiye Mungu tunayemtumikia. Hebu sema wow. Mwangalie jirani yako usoni, mwambie nimependelewa. Yohana alimaliza akasema, tazameni ni pendo la namna gani alilotupa nani? Baba, kwamba tuitwe nani? Wana wa Mungu. Na ndivyo tulivyo. Tumepewa privilege ya kuomba yoyote tuyatakayo. Alafu Mungu anasema ninayo ya ajabu mno. Akamwambia Sulemani, omba lolote utakalo dogo. Akasema, hebu nipe hekima ya kuongoza nchi hii. Mungu akasema, sasa nafanya na ya ajabu mno kuliko uliyoyaomba. Kwanza, hekima unapata. Mbili, na kutajirisha mpaka utaona kila kitu ni ubatili duniani na kujilisha upepo. Tatu, ninakupa amani miaka yote ya utawala wako, hakuna vita ndani ya nchi. Mungu wangu, hebu sema ninakupenda Yesu. Riba shantara baba. Kuliko yote tuyaombayo. Akaona kwenye maombi labda unaweza ukadharau kidogo, akarudi hata kuomba hata kuliko yote unayoyawaza. Hebu waza lolote. Unawaza kuwa na mabawa, ana uwezo wa kukupa na mkia. Yaani una uwezo wa kuyageuza mawazo yako kuwa maombi ukijenga mahusiano na Mungu. Na ndio maana unakuta unawaza tu anakupa kabla hujaomba. Kuna vitu vingi huwa nawaza light ingalikuwa hivi, unashangaa Mungu amekifanya, alafu unasema Mungu, nashangaa kabisa. Yaani iko hivi, mtoto wangu nyumbani kwangu hahitaji kuniambia baba nataka nguo. Watoto wangu hawahitaji hiyo. Najiongeza mwenyewe na mke wangu. Anashangaa tu kavaa. Kale kadogo kameshajua kana maneno kama matatu hivi, kana baba na kanajua kupendeza. Kakivaa tu tiki tiki tiki, baba pendeza. Kanaenda kwenye mlango wa kioo, kanageuka. Nikiangalia mwaka mmoja, mbwembwe nyingi, nikasema hapa nimezaa sister du. Hebu tumpe Yesu makofi mazuri sana. Unajua Mungu anasema hivi, nayajua mawazo ninayowawazia ninyi. Yaani Mungu kama baba yetu ana mipango kwa ajili yetu. Ana mawazo kwa ajili yetu. Ribashaka. Hebu mshike mkono jirani yako. Mwambie hongera sana kwa Mungu wa aina hii. Anasema anaweza kufanya mambo ya ajabu mno kuliko mangapi? Yote tuyaombayo au yote tuyawazayo. Na ndio maana nimewaambia ndani ya siku hizi mbili tatu, weka maono makubwa ya maisha yako. Usijiwekee malengo madogo. Waswahili wanasema ukitaka kula nguruwe chakua aliye nona.
Chagua aliye nona. Usitafute kale ambako afya mgogoro. Chagua aliye nona. Yesu Kristo. Kuliko yote ni yawazayo. Nina mawazo ya kuwa mhubiri wa kimataifa. Nilijua mtasema amina, mna wivu kweli. Na mawazo ya kuwa mhubiri wa kimataifa. Na tayari hapa ninapoongea nina mialiko Rwanda, na mialiko na mchungaji wenu bwana wa kimataifa anakanyaga Rwanda huyu jamaa. Au Mnyarwanda nini huyu? Na hivi mrefu. Rwanda wamenialika mwaka jana mpaka wakachoka. Niko bado sijasikia kutoka. Mwaka kesho na mialiko miwili Kenya. Uganda walinialika. Kongo wamenialika. Alafu kote huko nina mbwembwe. Nawaambia no, okay, nitafikiria. Yaani sina haraka sana. Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Ninaiona huduma yangu kwa viwango vingine ndani ya miaka michache. Kabisa. Kwa viwango vingine. Huyu Six ambaye mnamuona leo hapa, baada ya miaka michache ndugu yangu mtasema alikujaga kwetu. Hey. Sasa usinionee wivu, Mungu amesharuhusu kuliko yote niyaombayo au niyawazayo. Sasa mimi nifanyeje? Mimi nifanyeje sasa? Yeye ameniruhusu kuwaza na kuomba. Alafu yeye anafanya ya ajabu mno kuliko hayo. Mimi nifanyeje sasa? Nawaza. Maana nina kichwa na wewe waza. Mtoto wa kike waza. Haleluya. Unawaza watoto wako waje kuwa wahubiri wakubwa mbeleni, Mungu atafanya zaidi ya hayo. Unatamani wawe na maisha mazuri ya ushuhuda, Mungu anasema kuliko uyawazayo ninaenda kutenda ya ajabu mno. Karabayanda. Cha msingi ni moja, unatambua hilo na unaamini hilo. Dada mmoja ananipigia simu ananiambia, habari yako pastor? Nikamwambia nzuri. Hapa ni French. Nikamwambia hongera. Asante. Shida yako nini? Mapepo wamemkamata, hawaangalii Ufaransa pepo. Wamevuruga mume wake, kachanganyikiwa, kazini kafukuzwa, amekaa nyumbani kama zombi. Ye mwenyewe amebindwa, anaona mauzauza. Kwao ni Tanga, makombora yanatoka Tanga mpaka Ufaransa, asiachana na wachawi. Wanamwonea wivu kwa sababu kaolewa na mzungu. Sasa nilipiga semina Korogwe pale, mdogo wake alikuwa ameokoka na mwezi mmoja, jazwa Roho Mtakatifu, deliverance ya nguvu, Mungu akamweka huru. Piga simu Ufaransa, kuna jembe huku, unaweza nipigia. Na mimi nikampa appointment, kesho tutaomba. Akakusanya familia nzima, nikaachilia fire. Mtu mmoja aseme fire. Mnaniangusha, sio fire, sema fire. Haleluya, kanisa la Yesu. Alikuwa ni Mkatoliki na mume wake hata sijui anasali wapi. Alikuwa haamini hivi, anaongea kwa swaga fulani la pozi pozi hivi la kisista du. Niliachilia fire, Airtel yatosha. Hamia Airtel wewe na jamaa zako. Mawimbi yalitoka kwenye Airtel mpaka Ufaransa. Wengine sema Ufaransa kabisa, kama mchawi karusha mpaka Ufaransa. Mungu wetu yuko pote na hakuna umbali kwenye ulimwengu wa roho. Sema amina iliyoshiba. Nikasema kwa jina la Yesu aliye hai. Alisikia vitu vinakimbia mwilini, vinachomoka. Baada ya maombi yale, mume wake akili ikarudi. Mzungu asiamini Yesu, akili ikarudi, mama vitu vikachomoka. Sasa hivi kila siku ananiambia, baba, na leo na nafasi tuombe. Mungu ameifungua familia yake. Nikapigiwa simu toka Marekani. Hapo basi sijapanga kuiongea, sijui kwa nini inakuja. Kuna mtu mmoja anasaidiwa hapa.
Dada mmoja akaniambia, mchungaji, nakufuatilia sana kwenye channel yenu. Nikamwambia wao, mama yangu amepimwa na vimelea vya kansa kwenye titi la kushoto. Nikamwambia nakuombea wewe kwa niaba yake. Fire! Mwezi mmoja ukapita, mama anapiga anasema, baba anatamani. Ni watu wa asili ya Burundi walienda Marekani. Walikaa Tanzania kidogo wakajua Kiswahili. Mama anasema natamani nije nikuone wewe mchungaji. Ameenda kupimwa, hakuna kansa hata moja. Kwa nini? Nina Mungu ambaye ana uwezo wa kufanya mambo ya ajabu mno kuliko niombayo na kuliko niwazayo. Kama ninawaza huduma yangu ifike hapa, Mungu anawaza ifikishe hapa. Sema amina iliyoshiba. Usimpimie kidogo Mungu wako. Tuna Mungu wa ajabu sana. Reba saka. Ni jambo gani unaloliwaza, unalolipanga, unalolifikiria au ambalo linataka likukatishe tamaa? Usikate tamaa. Huwa nawaambia kanisani kwangu pale, huwa nawaambia marufuku kukata tamaa. Hasa ukiwa mwanaume, marufuku mwanaume kukata tamaa. Unadhalilisha ndevu na suruali. Marufuku mwanaume kabisa. Nini? Nimekata tamaa. Halo, marufuku. Unajua bora hata ya wadada. Au dada wenyewe kata tamaa, ukimkuta amekata tamaa, nini? Nimekata tamaa. Kwa hiyo bora tu niolewe. Sasa wewe nani atakuoa ndugu yangu? Yaani wanaume tuna option moja tu Mungu ametupa. Pambana na hali yako. Maana sasa utakata tamaa, utaenda kwa baba blaza? Hakuna. Utarudi kijijini? Hakuna. Unafanya nini? Unaanza kuombea wazee wafe ukauze mashamba. Huo ni utovu wa nidhamu. Na kwa Mungu tuliye naye lazima kieleweke. Watu wa Mahina, kuna mahali Mungu anawapeleka kwa jina la Yesu Kristo. Ninarudia tena, kuna mahali Mungu anawapeleka kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Pale ambapo hakuna matumaini, Mungu anaenda kuleta matumaini tena. Anasema palipo paruza panaenda kusawazishwa, palipopotoka panaenda kunyooshwa, kila bonde linaenda kuinuliwa na kila kilima kinaenda kushushwa. Mtu mmoja aseme amina mahali hapa. Nimesema mtu mmoja aseme amina mahali hapa. Mungu wetu yu hai. Hatutumikii Mungu aliyekufa. Mungu wetu yu hai. Yeye ni yeye yule jana, leo na hata milele. Anatenda, anaishi, ana uweza wote, ana mamlaka yote. Unaomba ulinzi, ana uwezo wa kukupa zaidi ya ulinzi. Una uwezo wa kulala kama mtoto mchanga. Mtu mmoja aseme amina kwa Yesu Kristo. Watu wa Mungu, tumpe nafasi Yesu. Tumpe nafasi Yesu. Hata zile biashara za kukimbia toka kwa nabii mmoja mpaka nabii mwingine zitaisha ukijitambua tu. Ukijitambua tu. Ukijitambua tu. Niliwaambia jana, juzi na jana usiku, Mungu amekuwa akinionyesha kwenye ulimwengu wa roho kuna ngome zimeanguka hapa Mahina, huwezi amini. Na kwa mtu anayeona rohoni utaona kuna mpenyo fulani umetokea kwenye ulimwengu wa roho. Ni kama kuna wepesi kwenye ulimwengu wa roho. Kuna roho zimevunjika na nilizitandika kweli kweli, sio mchezo kabisa, zimeshuka. Haziwezi kusimama mbele ya Mungu wetu. Tumeketishwa pamoja na Kristo kwenye ulimwengu wa roho. Hapa kwenye Waefeso amesema mamlaka zote na usultani zimewekwa chini ya miguu yake kwa ajili ya kanisa ambalo ndilo mwili wake. Na ndio maana akasema nimewapa amri ya kukanyaga nge na nyoka. Huwa tukanyagi kilicho juu, tunakanyaga kilicho chini. Falme zote na mamlaka ziko chini ya miguu yetu. Tumeketishwa na Kristo Yesu. Wewe ni wa juu na wala sio wa chini. Wewe ni wa juu na wala sio wa chini. Ujiamini, ujiamini, ujiamini.
Popote ulipo jiamini, wewe ni wa juu na wala sio wa chini. Una mamlaka kuanzia juu ya mwili wako, kwa familia yako, kwa kazi yako, kwa biashara yako. Wewe ni nabii wa kwanza wa maeneo yote haya. Niliongea haya maneno tukiwa Kasulu hapa Nazareti kwa Pastor Deda. Mama mmoja alikuwa amevunjika mguu, alileta mpaka picha yake ya x-ray, mfupa uligoma kuunga. Nikaongea haya maneno na nikasema ukiyafanyia kazi wewe mwenyewe, wala uhitaji hata mchungaji akuombee, wewe mwenyewe ukisimama kwenye neno unatoboa. Yule mama akasema leo nausimamia mguu, mifupa imeachana. Akakanyaga ukauma, akakaa, akainuka, akakanyaga ukauma, akakaa. Alipoinuka tatu, alipokanyaga mfupa ukaunga pale pale. Kuna wengine wanafikiri naongea kama lugha za wahubiri. Sina Mungu wa aina hiyo. Yule mama alileta ushuhuda. Ukiingia YouTube kwenye channel yetu ukitafuta huo ushuhuda wa Kasulu Nazareti, yule mama utaona ushuhuda wake na ile picha yake ya x-ray. Mfupa uliunga mara moja baada ya kutambua Mungu aliyemo ndani yake ana uwezo wa kufanya makubwa na ya ajabu mno. Una uvimbe tumboni, unabandika mkono tumboni, unaamuru kwa jina la Yesu uvimbe uyeyuke, na unayeyuka. Ninaongea na watu mahali hapa. Ninaongea na watu mahali hapa. Ondoa ile akili ya tegemezi. Ndio tutakuombea, tutaombeana, Biblia imeagiza, lakini pasipo kuombewa una mamlaka ya kusimama na Mungu wako na akakusikia wewe kama wewe. Ha! Mungu wangu, Mungu wangu. Nataka wiki hii niamshe hasira ndani yako. Acha kujidharau. Mungu anakupenda sana. Una habari hata kama ungekuwa uko peke yako duniani na umeasi, bado Yesu angekufa kwa ajili yako wewe. Anakupenda sana. Anakupenda upeo. Na Petro alisema Mungu wetu hana upendeleo. Anawapenda watu wote sawa sawa. Cha msingi tu kuna hilo, unalifahamu hilo na unajiamini kwenye hilo, unamwamini Mungu kwenye hilo, utauona mkono wake. Anasema ubora wa ukuu wa uweza wake ndani yetu tuaminio jinsi ulivyo. Mshike mkono jirani yako, mwambie mimi sio wa kawaida. Unajua ubora wa ukuu wa uweza huu, Paulo ametuambia hapo, uweza ule uliomtoa Yesu kaburini. Unajua ukifikiria haraka haraka unaona kama vile kutoka kaburini likafumuka akatoka. Maana yake ni ule uweza ambao ulimtoa Yesu kuzimu, makao makuu na kitovu cha uovu wote. Maana yake ni kwamba alipokata roho kama mwenye dhambi. Unajua Yesu hakufa kama mwana wa Mungu, alikufa kama mtenda dhambi. Si alichukua dhambi za ulimwengu, na Mungu aligeuza kisogo. Na ndio maana Yesu alisema, Baba yangu, Baba yangu, mbona umeniacha? Tangu milele alikuwa hajawahi kutengana na baba yake. Tangu milele Utatu Mtakatifu ulikuwa haujawahi kutengana. Kwa mara ya kwanza nafsi moja katika utatu inatengana na zingine mbili kwa sababu ya dhambi. Ha! Ndio maana nchi ilitetemeka, miamba ikapasuka, jua likazimika ghafla, giza likatanda juu ya uso wa nchi. Utatu Mtakatifu umetengana kwa mara ya kwanza katika milele. Mbinguni sifa hazipo tena, kimya, maana utatu umetengana. Na ilikuwa lazima afe ili akibeba dhambi ndio tiketi ya yeye kufa kama mwanadamu, lakini mbingu ndio tiketi ya kwenda kuzimu kama mwanadamu. Maana kuzimu hawaendi watakatifu, wanaenda watenda dhambi. Akaingia na dhambi ya ulimwengu wote. Kuzimu ilifikiri imepata mteja kama wa siku zote. Alipotua, historia ya kuzimu ilibadilika. Mungu wangu, Mungu wangu, Mungu wangu. Ile nguvu ya Uwezo huo ulinyang'anya mamlaka shetani, funguo ulinyang'anya shetani, na uwezo huo ulimtoa kuzimu. Karabababa sakarabababa. Umeingia kwenye jaribu gani kiasi kwamba unajiona ni kana kwamba uko katikati ya mapepo na shetani mwenyewe? Ukijua uwezo wa Yesu Kristo ndani yako, utatoka katikati ya kifungo hicho, utatoka. Maana shetani mwenyewe baba yao, Biblia moja ya Kiingereza inasema aliposhuka kule shetani aliparalyze. Ile story ya kwamba Yesu anataka kukimbizana na shetani amnyang'anye funguo ni uongo wa kutupa. Yesu hana muda wa kukimbizana na shetani. Uwepo wake unamtosha shetani kuparalyze na hakuna kiungo kinachofanya kazi. Haleluya! Nimesema haleluya! Nimesema haleluya! Umeingia kwenye eneo gumu kiasi gani, bado utatoka. Maana uwezo ule uliomtoa Yesu kuzimu, huo uwezo uko ndani yako, unaenda kukutoa. Unalifahamu hilo? Ndio maana mimi sasa nasema shetani, leta jaribu unalolitaka, unaniacha na bonge la faida na ushuhuda, maana lazima nitoke. Hai. Katikati ya vifungo vyote Mungu anadhihirisha uweza. Kumbe kifungo chochote kinachotokea sio kukumaliza, ni ili uweza wa Mungu udhihirike, ili Mungu wetu apokee utukufu. Na alipotoka kule hakutoka peke yake, alitoka na mateka. Wakawatokea watu mbalimbali Yerusalemu, watakatifu. Nataka nikwambie hivi, utaingia kwenye jaribu peke yako, ukija kutoka unatoka na mateka wengi nyuma yako. Unajua kila ushindi wa mtu aliyeokoka ni kuvunjika kwa ngome kwenye ulimwengu wa roho. Ukiingia kwenye gereza kuna wafungwa hawajaweza kutoka. Ukilibomoa ile gereza wafungwa wote mbio. Ndicho ambacho Yesu aliposhuka akavunja ile, alipopanda akaondoka na watakatifu. Kuna watu wanasubiri ushindi wako ili na wao wainuliwe na Bwana Yesu Kristo. Hivi mimi naongea na Wapentekoste mahali hapa. Nimesema ninaongea na Wapentekoste mahali hapa. Kuna nguvu ya Mungu inaenda kuachiliwa ambayo watu vifungo mbalimbali vinaenda kuachia, na kuna mamia wanakuja nyuma yako. Kuna mamia wanakuja nyuma yako. Sema amina iliyo shida. Kuna watu mtakuja kusimama hapa kutoa ushuhuda, kanisa zima litaangua kilio, maana wanayajua maisha yako na miiba unayopitia. Na kile kilio kinavyoanguka, na wengine pia wanafunguliwa kule vifungo walivyo navyo. Oh yes. Ubora wa uwezo wa ukuu wake ndani yetu tuaminio jinsi ulivyo. Mungu wangu, Mungu wangu, Mungu wangu. Nguvu iliyomtoa Yesu kule kuzimu ikatimiza maandiko na unabii kwamba atakufa na baadaye atafufuka. Bwana Yesu amesema nini na wewe? Kile alichosema na wewe hakitakufa, na hata kama kinaonekana kimekufa, Bwana anaenda kukifufua. Ninasema Bwana anaenda kukifufua. Hiyo nguvu ilimuinua Yesu juu sana, akakirimiwa jina lipitalo majina yote. Kuna watu majina yenu yanaenda kuwa alama. Nasema hivi, kuna watu jina lako likija kutajwa kwenye ukoo, watu watakukumbuka kabisa. Mimi nilikuwa mtoto nisiyefaa kuliko wote kwenye familia, na nilikatiwa tamaa na wote, bangi, pombe, Ulevi wa nguvu, uhuni wa kutosha, wa waganga vya kutosha. Nilikuwa mgomvi balaa. Mimi nilikuwa naamini mwanaume huwa hapigwi, wanaume huwa wanapigana. Kwenye kupigana utazidiwa point, lakini nao umeingiza mbili tatu. Na nilikuwa naamini kwamba Mungu ameumba mawe na fimbo kwa ajili ya wanyonge. Ukinizidi ngumi na kudunda jiwe. Kwa hiyo ukinizidi ngumi, jiandae kula fimbo na jiwe. Maana Mungu ameandaa mawe na fimbo kwa ajili ya wanyonge. Mama yangu anasema, najuta kwa nini Mungu alinipa mtoto kama wewe. Ningejua wakati wa kukuzaa ningekubana ukafa. Nilikuwa sifai kwa matumizi ya binadamu. Jina langu lilikuwa bovu sana. Baada ya kuokoka na kuijua hii siri, sasa hivi jina langu katika ukoo wa Mzee Kuzenza liko juu. Nina wakubwa zangu, lakini ikitokea jambo lolote, mmemuuliza mchungaji? Kuna mtu anaweza kusema amina mahali hapa? Na ndugu zangu wameanza kuokoka mmoja baada ya mwingine. Na ninajua kabla hawajaondoka duniani, wote ambao wako hai, hakuna atakayekufa bila kumpa Yesu maisha yake. Lazima jina langu libadilishe historia. Akakirimiwa jina lipitalo majina yote. Nasema namna hii, katika wanawake wote, jina lako kwa mume wako likawe juu ya majina ya wanawake wote. Biblia inasema yule mwanaume akamwambia mke wake, my darling, honey, nikwambie kitu. Ndio, kuna wanawake wengi duniani, lakini mtoto wa kike umewazidi wote. Kuna wadada wengi, lakini mtoto wa Chankabwimba umewafunika wote. Unapajua Chankabwimba wewe? Jiandae kuinuliwa na Yesu Kristo. Nasema jiandae kuinuliwa na Yesu Kristo. Jiandae kuinuliwa na Yesu Kristo.